BUKOLITZ Media ikiwa imefika maeneo ya Mabibo ikikutana na wadau mbalimbali hapa Mabibo kuwahoji kuhusu mechi ya kesho Jumatano kati ya Simba na Azam. Nini ambacho ni maoni yenu na mnaweza kusema katika mbio hizi za kuelekea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara? Karibu ujitambulishe wewe ni nani na utupe maoni yako kuhusu mechi ya kesho.
Kwa majina naitwa Official Suleiman Abdalla Kilima. Napenda kuizungumzia mechi ya kesho kwamba Simba na Azam kwamba itapigwa pale Chamazi, lakini mechi ambayo itakuwa ni bato ya maana kwa sababu kulingana na kila mtu ana chachu ya ushindi. Simba ametoka kushinda na Majimaji juzi, Azam naye ametoka kushinda, kwa hiyo kila mtu ana hamu ya ushindi. Hususan mechi kama hii ni dabi kwamba Simba anahitaji kupunguza gepu la pointi kuhusu na mpinzani wake Young African. Azam pia naye anawania nafasi ya tatu ambayo anawania na Namungo ikiwa na Biashara United. Kwa hiyo mechi ambayo naona itakuwa na upinzani mkubwa.
Unafikiri hizi mbio za ubingwa zinazoendelea kati ya Yanga na Simba, unafikiri Simba wana nafasi ya kuweza kweli kuwapiku Yanga na kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Michezo kama michezo na maamuzi matatu na anaweza kuamua. Yanga mpaka sasa kasalia na michezo sita ambayo inapelekea kwamba akishinda minne basi Simba kama Simba atabaki tu kusherehekea ushindi uliopita, lakini Yanga ataongeza taji la 28. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba kuchagama, wasake sana pointi zilizoelekea na kuombea dua kwamba Yanga waendelee kupunguza au kuteleza. Lakini napomwangalia Cedric Kaze na kikosi chake kwamba ana hamu kutoka alipotoka, kwamba anaongea Kiingereza, hawezi kuongea Kiswahili, kwamba anaongea Kifaransa tu na Kiarabu, kwamba ana hamu ya kuamua kwamba achukue taji la 28 kuelekea pale viwanja vya Twiga na Jangwani.
Unasema nini kuhusu waamuzi? Maana yake kumekuwa na maneno kwamba timu kubwa hizi Simba na Yanga zimekuwa zikibebwa sana na waamuzi. Je, kuna ukweli wowote ama ni maneno tu ya mtaani?
Waamuzi watu kama waliweza kuteleza mitume, manabii, malaika, aloweza ambaye hawezi kuteleza peke yake ni Sagodi, lakini waamuzi watu unachokiona wewe kwamba mtu kafanya highlight, kwamba unaamini kwamba pale iko offside au kateleza au kafanya, lakini kama ungekopo wewe ungeweza kufanya maamuzi kama unaweza kuifanya mwingine. Hivyo ndio ninavyoweza kushauri mimi.
Asante. Nini maoni yako ya jumla kuhusu ligi kuu Tanzania bara kwa ujumla na timu ambazo zinashiriki, ambazo nyingine ziko kwenye msukosuko wa kushuka wakati nyingine zinagombea pale nafasi zile tatu bora? Nini maoni yako ya ujumla?
Maoni waendelee kuchagama, waendelee kupambana, ligi nzuri, lakini cha kuongezea kwamba ruzuku iendelee kuongezeka, hususan mashindano kama mashindano lazima uweke bajeti ya waamuzi ili kuepusha ndogo ndogo.
Asante, nikushukuru sana sana kwa kuzungumza na BUKOLITZ Media. Wakati mwingine tena tutakapotembelea huku tutazungumza pamoja nawe.